Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Nicky Gitonga. Pengine Nicky, uanze kutueleza vizuizi hivyo haswa vimewekwa katika eneo gani na ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa?
Naam, vizuizi katika kaunti ya Kwale ni vinne, ambapo kuna kizuizi kimoja cha barabara eneo la Samburu, kuna chingine kiko Mackinnon, na hapa tulipo tuko katika mpaka wa Kenya na Tanzania, ambapo waziri msaidizi wa usalama wa ndani Hussein Dado yupo tayari anafanya kikao na maafisa wa ngazi za juu za serikali katika kaunti ya Kwale, ikiwemo kwamba kuna kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku ambao pia yupo katika eneo hili, na ikiwemo kwamba pia kuna mawaziri wasaidizi ambao wameweza kuwasili hapa. Kunaye Chris Obure ambaye ni waziri msaidizi katika swala zima la uchukuzi, na wapo hapa tu kujua kisa ama sababu ni kwa nini bado mipaka inavuja, na ndio maana bado watu wanaingia kutoka taifa jirani la Tanzania, na ambao kuna ile hatari ya kwamba huenda kukatokea msambao mkubwa wa virusi vya Korona. Na mbali na hapo kwamba siku za hapo nyuma kamishna wa kaunti ya Kwale aliweza kusema kwamba aliweza kuonya kwamba atapiga marufuku uendeshaji wa bodaboda kwa sababu wao ndio wamekuwa wakitumika pakubwa kuweza kupenyeza wenyeji kuweza kutoka katika kaunti ya Kwale pengine kwenda katika kaunti ya Mombasa ama wengine kuingia taifa jirani la Tanzania, hali ambayo sasa imeweka katika kaunti ya Kwale katika hatari kubwa. Na kwa sasa tunataka kujiunga tu na waziri msaidizi atueleze ziara yake ina umuhimu gani katika swala zima la kukabili msambao wa virusi vya Korona katika kaunti ya Kwale haswa. Pengine waziri msaidizi uweze kutueleza tu kwa kifupi ziara yako hapa Kwale, umuhimu wake ni gani? Pengine uje hapa mbele kidogo, tueleze pengine tu kwa kifupi. Tunajua kwamba mipaka inavuja, watu bado wanaingia nchini hasa kutoka Tanzania.
Asante sana. Kwanza nataka niwafahamishe kwamba niko na wenzangu, naibu wa waziri wa afya Dr. Rashid Aman, najua mmemzoea Mwangangi, huyu ndio alikuwa mbele yake, na Bwana Chris Obure ambaye ndio naibu wa waziri wa transport. Ile madhumuni yetu ya kufika hapa kwanza ni kuhakikisha kwamba yale mambo yamewekwa na serikali yetu yanatekelezwa hapa kwa mpaka. Ya pili, kama kuna kasoro fulani ambayo inaweza rekebishwa. Na ya tatu, tuende tueleze serikali ya kitaifa sehemu ambao tunataka zirekebishwe. Kwa hakika ni haya mambo matatu. Unavyofahamu, nchi yetu imeweka curfew na partial lockdown katika sehemu hii ya Kwale, na kwa ajili hiyo hatutarajii watu kutoka nchi jirani kuja hivi ama watu wetu kwenda huko. Kwa saa hizi hakuna movements ya watu.
Kunazo zile panya routes ama kuna zile mipaka ya kuvuja bado watu wanaingia, pengine mnaweka mikakati gani?
Kwa hakika kwa sasa tumeachia local administration, vile mmesikia county commissioner na sub county commissioner ambao wameeleza na timu yao, multi agency team iko standby. Hawa ndio wanahakikisha haya mambo hayawezi fanyika, wakisaidiwa na maafisa wetu wa polisi na Coast Guard na Kenya Navy.
Wahudumu wa bodaboda ndio wamesemekana sana wanapenyeza watu hasa kuingiza kaunti ya Mombasa, ambapo sasa inaonekana visa vya Korona kusambaa viko hali ya juu. Pengine mnafanyaje? Kwa sababu kuna wakati nyuma kulisemekana kwamba huenda mtapiga marufuku.
Kwa hakika ukiangalia serikali yetu tumeweka marufuku ya kutoka nje kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 11 alfajiri, na juu ya hiyo watu mchana watafute riziki yao, lakini waweke ile sehemu imewekwa na Wizara ya Afya. Na juu ya hiyo wale ambao watakiuka amri hiyo watachukulia hatua ya kisheria. Hatubembelezi kwa hii.
Kuna wanakunywa mvinyo, mna karantini za kutosha? Kuna wengine juzi walishikwa wakinywa tembo hapa Ukunda, pengine karantini zipo za kutosha kuwazuia wale ambao hawasikii?
Tunao sehemu ya kutosha ya kukarantini watu, watu wasijidanganye. Vile unavyoelewa mashule zimefungwa, koleji zimefungwa kwa gharama zao. Wale watakiuka amri hiyo tutahakikisha tumewatenga na Wakenya wengine ili wasisambaze maradhi hii ambayo imehujumu si nchi yetu peke yake, ulimwengu mzima. Na kila nchi, himaya hii yetu chini ya rais wetu Uhuru Kenyatta, Tuna mikakati zetu tofauti na wenzetu, lakini hapa kwa mpakani ukiona huko hawaruhusu magari kutembea usiku, na hatuna sababu ya kuvusha watu, na saa hizi haturuhusu mtu yoyote kuvuka kuingia Kwale kutoka sehemu yote, whether ni kutoka Mombasa, kutoka Tanzania ama sehemu hizi, isipokuwa kama ni Mkenya anarudi nyumbani, ama kama ni diplomat ama essential service people na watu wa UN agencies. Hawa pia wakifika lazima, lakini tuwatenge kwa siku 14. Wale watu ambao saa hizi tumeruhusu waendelee ni wale wa cargo. Nafikiri ningekubalia.
Asante, naona tunaambua muda hatuko nao, lakini najua mkitoka hapa wajua taarifa yetu ni fupi, lakini saa 5 mtaweza kuzungumza na mwanahabari mwenzetu Elfas Lagat. Najua mkitoka hapa mnaelekea katika kaunti ya Taita Taveta na Namanga. Ni waziri msaidizi wa usalama wa ndani Hussein Dado ambaye ameandamana na Rashid Amana ambaye pia ni waziri msaidizi katika Wizara ya Afya na pamoja na Chris Obura, ambapo watakuwa katika ziara kutoka hapa wataelekea kaunti ya Taita Taveta, baadaye waende Namanga kujaribu tu kufanya ukaguzi kuona kwamba basi wale watu ambao wanajiingiza kutoka mataifa ya kigeni hawaingii humu nchini ili kukabili swala zima la msambao wa virusi vya Korona.